Ambiwa kila ambacho unakisikia kina maana yake. Unadhani tafsiri yake ni nini? Kwamba kila kitu kina asili yake. Wewe unaitwa James, babako anaitwa Godfrey, babake Godfrey anaitwa Mwalukasa. Asili yako wewe ni Mwalukasa, usipinge. Anyway, leo nakuletea herufi za kwanza za majina ambayo wanayatumia binadamu na maana zake. Ndiyo, kila herufi ya kwanza jina lako inasadifu kile ambacho unacho wewe. Sawa, wacha tutizame. Kisha utaniambia wewe herufi yako inaanzia na herufi gani? Je, tumeenda sawa ama tumeenda chobi? Lakini na hakika herufi ya jina lako itasadifu kwa asilimia kubwa sana tabia ulizonazo wewe. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Herufi A. Watu ambao majina yao huanzia na herufi A huwa waaminifu sana, wanapenda umiliki kwa kiasi kikubwa sana, huwa na sifa ya uongozi, wanapenda kuwa wakweli muda wote, sio wazuri kwenye mahaba, yaani sio romantic. Wakina Amina hao hawapendi kusumbuliwa katika vitu vidogo vidogo kabisa. Hawa ni wale wakina Amina, wakina Asha, wakina Ali, wakina Abrahamani, wakina Ayubu na wengine wengi sana. Lakini herufi B, watu ambao majina yao huanzia na herufi B huwa waaminifu sana kwa marafiki kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia hatua ya kujisahau kuhusu matakwa yao. Ni watunzaji wazuri sana wa siri, ukiwaambia kitu kamwe hakiwezi kikatoka nje. Wanajua sana kujali, wanapenda familia, wanajua mahaba, yani wapo romantic sio kitoto. Wanapenda sana kutoa zawadi. Wanaumizwa kwa haraka sana kihisia, na wakiumizwa sio watu wepesi kabisa kusamehe. Na hawa tunawaangalia wakina Baraka, Babra, Betha na wengine wengi sana. Lakini herufi C, watu ambao majina yao huanzia na herufi C wanapenda sana kuongea na kila mtu. Wanapenda kwenda klabu za usiku, wao sio kawaida. Ni wabunifu sana kwenye mambo mbalimbali ambayo wao kila siku huwa wanayafanya. Ni wapambanaji sana na hupenda kutimiza malengo yao, haijalishi kwa muda gani na kwa wakati gani. Kwenye uhusiano huwa waaminifu sana na zaidi wanajali sana afya zao. Na hawa wale wakina Catherine na wengine wengi sana wakina C. Lakini watu ambao majina yao huanzia na herufi D, watu hawa huwa ni wasumbufu na ni wakorofi sana. Huwa wana tabia ya ukimya, ni wataratibu sana. Wanaaminika sana na hujali kuhusu wengine. Wakipenda wanapenda kweli na hawapo tayari kuacha kirahisi bana. Huwa na wivu wa kupitiliza. Hawa wakina Dani, wakina Debora, wakina Dida, hawa watu achana nao kabisa. Lakini watu wengine ni watu ambao wanaanzia na herufi E. Watu hawa huwa wanabadilika badilika sana. Wanapenda kumaliza changamoto yoyote ile wao wenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote yule. Wanapenda marafiki, wanakubali kukosolewa na huwa tayari kukabiliana na hali halisi. Wanapenda kufanya kazi sana, hasa wakiwa nyumbani. Wanafikiria mambo makubwa zaidi ambayo kwa namna ya kawaida huonekana ni ndoto kwa wengine, lakini wao wana ndoto kubwa sana na siku zote huwa wanaamini katika kile ambacho wanakiamini. Na hawa ni wale wakina Eriki, Eliza, Elisha na wengine wengi sana. Watu ambao wanaanzia majina yao na herufi F. Hawa wanajua sana kujali bana. Wapo tayari kujitoa sadaka kwa tatizo lako. Wanapenda marafiki wacheshi, wanapenda sana amani. Wanapenda kuinua watu wengine ili nao wafanikiwe. Hupenda kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Huwa na machale sio kawaida. Wanajua sana mahaba, lakini pia wanapenda kudeka sio kawaida. Wanapenda kubembelezwa na wakipenda wanapenda kweli. Ukiwaumiza wanapenda kulipiza visasi hawa, lo, sio kawaida. Na hawa wakina Furaha, wakina Frola na wengine wengi sana ambao majina yao yanaanzia na F. Lakini watu ambao wanaanzia na herufi G, hawa wao wanapenda kufanya kila jambo kwa usahihi, hali inayopelekea kuwa wagumu sana kunyenyekea. Huwa na itikadi kali, wao wanachokiamini. Pia wanapenda sana kusoma historia na kusafiri. Wana maono ya mbali sio kawaida. Wanapiga sana kazi, hawapendi bugudha wakiwa wanafanya kazi. Wapo tayari kuwa wapweke yani lonely, kwa muda mrefu kuliko kuwa kwenye uhusiano ambao wanaona hauna faida yoyote kwao. Ni dhaifu sana katika mambo mengi. Na hawa ni wakina Godfrey, wakina George, wakina Georgina, wakina Gabriel na wengine wengi ambao wanaanzia na herufi G. Lakini watu ambao wanaanzia na herufi H huwa wana bahati ya kupata pesa nyingi sana, lakini huzipoteza kwa haraka. Ni wabunifu, ni ngumu kuwabadilisha katika kile ambacho wanakiamini. Ni wavumilivu pia, lakini ni wakarimu sana. Huwa wanajiona kama hakuna umuhimu wa kuwa kwenye uhusiano, maana wanapenda kuweka mipango yao mbele. Hivyo huishia kutoka kimapenzi na wanawake wengi ama wanaume wengi bila kujali afya zao wala nini. Hawa wakina H ni wale wakina Hussein, wakina Hassan, wakina Hamisi. Wafuatilie utaona hizi ndizo tabia zao. Lakini watu wengine ni wale wenye jina linaloanzia na herufi I, ni watu wenye kupenda sheria na mpangilio sana. Wana huruma lakini pia wana utu. Ni viumbe ambao wanajiamini sana katika mambo yao, lakini wana hasira za haraka sana. Na hawa ni wakina Ismaili, wakina Ibrahim na wengine wengi ambao majina yao yanaanzia na I. Lakini wakina J ambao hawa wako wengi sana duniani, wenye jina linaloanzia na herufi J ni watu wenye matamanio kweli kweli, lakini ni watu wa kweli, wakarimu, waerevu na wajanja sana, wasiokubali kushindwa wala kukata tamaa. Wao huyapata mafanikio makubwa sana kwa sababu ni watu wasioamini katika kupelekeshwa. Ni watu ambao ndoto zao wanaamini muda wote zitatimia. Kasoro yao ni kwamba kuna wakati wanakuwa ni wavivu na waliokosa mwelekeo kabisa. Hawa wakina James, wakina Jacqueline, wakina Jimmy, wakina Joshua, na wengine wengi sana. Na wale ambao majina yao yanaanzia na herufi K ni watu wenye ujeuri sana, wenye msimamo thabiti, ni watu mashuhuri na wenye uwezo wa kushawishi kwa kiasi kikubwa sana na uwezo wa kuamsha hisia za watu. Wana uwezo wa utambuzi ambao watu wengine kamwe hawana. Ni watu wasioridhika na hali ya kimaisha. Na hapa tunakuta wakina Clinton, wakina Kelvin na wengine wengi sana ambao majina yao yanaanzia na K. Na watu ambao wanaanzia na herufi L ni watu wenye vitendo, ni watu wa vitendo muda wote, wenye hisani na wanapenda kujipanga vizuri kimaisha. Ni watu ambao wanapata ajali mara kwa mara. Cha msingi katika maisha yao wanapaswa kujihadhari na ajali za mara kwa mara, ajali kubwa ama ajali ndogo. Na hawa ni wale wakina Lucy, wakina Lamek na wengine wengi sana. Wenye herufi inayoanzia na M ni watu wenye kujiamini sana, wachapa kazi na hupata mafanikio makubwa sana. Ni watu waropokaji aisee, wanaropoka haswa. Ni watu wenye haraka na wepesi sana wa kukasirika. Na hawa ni wakina Mariam, wakina Mili, wakina Method na wengine wengi sana. Watu ambao wanaanzia na herufi N ni watu wenye ubunifu kwa kiasi kikubwa sana, wana hisia kali na hupenda kuwasiliana. Wanapenda sana kuwajulia hali wenzao. Kasoro yao kubwa ni kwamba wana wivu sana. Watu hawa ni wakina Nelson, Nancy na wengine wengi sana. Lakini watu wanaoanzia na herufi O ni watu wenye subira sana, ni watu wavumilivu na wenye bidii ya kusoma. Ni watu wenye kupenda kutumikia jamii kwa kiasi kikubwa sana na wenye uwezo mkubwa sana wa kuthibitisha hisia zao. Hawa ni wale wakina Oprah, wakina Oliver, wakina Opa, wakina Osiana na wengine wengi sana. Lakini watu wanaoanzia na herufi P ni watu wenye uwezo wa kuamrisha na watu wenye hekima kubwa sana. Watu hawa wana nguvu za kiroho, lakini wanapenda sana kujitumbukiza katika mambo ya watu, yaani mambo yasiyowahusu na mambo ya kidunia. Watu hawa ni wakina Priseva, wakina Peter, wakina Pendo, wakina Paula na wengine wengi sana. Herufi Q. Watu wanaoanzia na herufi Q ni watu wenye kupenda mambo ya asili. Ni watu wasioelezeka ama watu wasioweza kutambulika tabia zao kiurahisi, na wana uwezo wa kuonyesha vitu visivyoweza kujulikana kabisa. Hata hivyo, ni watu waliopooza sana, watu wapole sio kawaida. Hawa wakina Queen na wengine wengi sana ambao majina yao yanaanzia na Q. R. Watu wenye herufi zinazoanzia na R ni watu wenye uvumilivu mkubwa sana.
Watu wenye huruma lakini wana hasira za haraka, sio kawaida. Muda wote wanakuwa ni watu wanaopenda imani, ni watu wanaopenda amani, na kamwe watu hawa hawatakagi ugomvi. Watu wapole sana wenye ara. Kuna Roman, kuna Romana, kuna Recho, kuna Robi, kuna Robert na wengine wengi sana. Lakini wale wanaoanzia na herufi S ni watu wenye mvuto mkali wa kuleta utajiri bana. Ni watu wenye maamuzi ya ghafla na hupenda mageuzi makubwa sana. Hawa ndo wale wakina Salma, wakina Sara, wakina Sesho na wengine wengi sana. Lakini watu ambao wanaanzia na T ni watu wenye kupenda ushauri wa kiroho sana. Wanatumia nguvu za ziada kusaidia watu na hupata mafanikio makubwa baada ya muda mrefu wa kupambana. Ni watu wenye hisia kali sana na wepesi wa kushawishika. Watu hawa ni wakina Tatu, Tausi, Tekla na wengine wengi sana. Lakini watu wanaoanzia na herufi U ni watu wenye bahati kubwa kwa ujumla. Wanapenda uhuru katika mapenzi, lakini wabinafsi hao na wenye tamaa na watu waliokosa maamuzi sahihi. Lakini watu wanaoanzia na V ni watu wachapakazi wenye bidii na watu wasiochoka kabisa. Hata hivyo ni watu wasiotabirika kabisa katika maisha yao. Hawa ni wakina Valentine, wakina Velo, na wengine wengi sana ambao wanaanzia na V. Watu wanaoanzia na W ni watu wa wazi sana na wachangamfu kupita kiasi. Ni watu wenye uwezo wa kutambua mtu mwema na mtu mbaya, lakini ni watu wenye tamaa na hufanya mambo ya hatari bila hata kuwaza. Watu wanaoanzia na herufi X ni watu wasiopenda kuwekewa kabisa vipingamizi katika mambo yao. Wanapenda anasa watu hawa, na ni rahisi kujiingiza katika mambo yasiyofaa na kujitoa uaminifu kabisa katika jamii. Lakini watu wanaoanzia na herufi Y ni watu wenye kupenda uhuru sana na hawapendi kupingwa katika jambo lao lolote lile. Ni watu wanaokosa uamuzi, hatimaye baadaye huwasababishia wao kupoteza bahati zao katika maisha yao. Ni watu wagumu sana katika kufanya maamuzi. Herufi Z na herufi ya mwisho. Hawa watu ni watu wenye kupenda, ni watu wenye matumaini makubwa sana. Ni watu wenye kupenda amani sio kawaida. Ni watu wenye misimamo mikubwa, misimamo mikali, ila tu wanashauriwa kufikiria kabla ya kuamua jambo lolote lile. Na hawa ni wakina Zuena, wakina Zuhura, wakina Zena na wengine wengi sana. Ndiyo, na hizo ndizo herufi ambazo zinawakilisha majina ya watu na tabia zao bana. Asilimia kubwa sana maana ya herufi hizi zinakuwa zina ukweli ndani yake. Hebu niambie, wewe herufi yako inaanzia na herufi gani? Na je, kilichozungumzwa kina ukweli ndani yake? Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Hii ni The Great Box ya Real Time TV.